Biko Boost.
Afrika kwanza kabisa ni nchini Nigeria ambako kocha wa Nigeria anaitwa Jose Peseiro amekubali kupunguza mshahara wake ili aendelee kuinoa taifa hilo, na alikuwa analipwa dola 70,000, na chama cha soka cha Nigeria kikasema kwa sasa hivi kwa hali ya uchumi walionao hawawezi kuendelea kumlipa hiyo pesa, lakini wao wanaweza kumlipa dola 50,000. Yeye amesema yuko tayari kupokea hicho kiwango kidogo ambacho hawakubaliana mwanzoni ili aweze kutimiza ndoto zake za kuifundisha Nigeria hasa katika mashindano ya AFCON ya mwaka unaokuja.
Mbona kama pana mashaka, yani atimize ndoto zake.
Yaani yeye ndoto yake ni kuifundisha Nigeria na ikiwa inashiriki AFCON.
Yeah.
Sasa kama sasa hivi ataondoka, manake ndoto yake ya kuwa na Nigeria wakati akicheza AFCON inakuwa imekufa.
Kwa hiyo ndo kapunguza zaidi ya dola 20,000.
20,000.
Parefu.
Ndio hivyo.
Lakini makubaliano tu.
Yaani kilichotokea ni kwamba kwenye mkataba wake alikuwa analipwa dola 70,000.
Yani
Nigeria wakamwambia, bwana, sisi hii pesa sasa hivi ni nyingi sana, hatuwezi kukulipa.
nyingi.
Kwa kuna mawili, kama utaondoka sawa, ila sisi kwa kiwango chetu ni dola 50,000.
Yeah. Yes.
Akasema isiwe tabu.
Na hapo wenyewe nafikiri kuna maana mbili ambazo zipo. Cha kwanza, yeye mwenyewe anaona kabisa kwamba timu ya taifa ya Nigeria mpaka ilipofikia sasa hivi hapa lazima niendeleze kitu changu ambacho nimekianzisha, kwa maana kwamba ile project yake. Sasa kuondoka kati timu ya taifa ipo katika sehemu nzuri zaidi itakuwa ni kitu kigumu, lakini pia kujaribu kuangalia kwenye engo nyingine, ujue kwenye hizi timu za taifa kuondoa makocha nao ujue ni kitu ambacho kinaleta changamoto. Yaani leo hii ukute kwamba kuna mashindano fulani timu ya taifa inakwenda kushiriki, alafu ikaenda kufeli, ukaondosha kocha, akaja mwingine akaondoka, ni kitu ambacho ni kigumu zaidi. Sasa kinachobaki hapo ni pongezi kwake. Kama amekubali aweze kuendelea kupunguza mshahara wake na kuendelea na project kwa timu ya taifa ni kitu kizuri zaidi, lakini pia kwangu mimi ninachokiona, kwa maana kwamba itakuwa ni kitu ambacho kina faida kwa timu ya taifa ya Nigeria, kwa maana kwamba kwenye kuanzia mashindano ya kufuzu AFCON yeye yupo, na mpaka AFCON yenyewe huko pengine anaweza akawepo kwa asilimia kubwa zaidi. Sasa kutakuwa kuna ugumu wote, hata kwa maana kwamba kwenye mashindano yenyewe ya AFCON ya kama ashiriki, kwa maana kwamba kwenye kuita wachezaji, lakini pia kwenye kuzijua kuzicheza hizi mechi, na kwa sababu timu ya taifa ya Nigeria tayari anaijua. Sasa hapo ndio nakuja kuangalia ni makocha wangapi ambao wanakubali kitu kama hicho, yaani upunguze mshahara mkubwa zaidi, yaani dola 20,000 sio mchezo, halafu ukubali kuitumikia timu yako kwa kuifundisha. Yaani makocha wachache sana ambao wana roho hiyo, wengine wangeweza kuondoka.
Nadhani yeye pia anataka kutengeneza CV na anaamini kupitia Nigeria anaweza kutengeneza CV kubwa sana. Imagine ameingia na Nigeria kwenye AFCON halafu amefika finali au amefika nusu. Jina lake ni kubwa kuliko hapo, na mkataba unaofuata unaweza kuwa ni mara tatu ya huu ambao sasa hivi ameuchukua.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako buku.